Huyo Costa Titch. Hilo ni kaburi ambalo polisi wanataka walivunje ili kuweza kubaini mauti ya Constantino. Lakini sasa familia yenyewe ni kwamba imekataa na kwamba mtoto wao huyo Costa Titch amefariki kwa kifo halali kabisa na hawana mashaka kabisa, kwa sababu ni mtoto ambao walikuwa wanamfahamu tangia muda mrefu. Hivyo basi polisi wamewataka familia na kung'ang'aniza familia. Hapo Constantino unamuona akiwa na marafiki zake na hapo alikuwa anacheka studio. Lakini pia unaambiwa katika mauti yake hiyo Costa Titch pia mwenyewe alijitabilia mauti hiyo kwamba ipo siku moja atakufa, na hapo ni chanzo kimoja cha habari ambacho kilikuwa kinamwochi kwamba vipi anafikiriaje kuhusu tasnia ya muziki. Lakini Costa Titch yeye alishindwa kabisa kuelezea hisia zake kama mnavyomuona hapo, alikuwa katika tabasamu lake. Lakini pia unaambiwa mauti ya Costa Titch kwa asilimia kubwa unaambiwa ni kwamba msanii huyo alijiunga Freemason. Baada ya kujiunga Freemason, hivyo basi alishindwa kutimiza yale masharti ambayo alipewa na Freemason, na hivyo basi Freemason wao wakaamua kumtoa sadaka yeye mwenyewe. Kwa Costa Titch, wengine wanasema Freemason, kwa hiyo kidogo wanaacha kama wanawaacha watu kama njia panda, kwa sababu kifo kabisa cha kwake kabisa halisia ni kwamba haieleweki, kwa sababu alionekana akiwa yuko jukwani akiwa anatumbuiza, alionekana akiwa anacheza na pia alionekana akiwa ni mwenye furaha, lakini ghafla mtu huyo alianza kuanguka. Lakini swali la kujiuliza mimi na wewe, je, wale walinzi wake wa Constantino Teka walikuwa, je, walishindwa kumuokoa hata kama amekufa na kifafa, hata kama amekufa na ugonjwa wa kifafa kama familia inavyosema? Je, wewe unafikiri msikilizaji ni kwamba je, wale walinzi wake walikuwa wako wapi? Kwa nini hawakuwa care na Constantino kwa Costa Titch? Kwa hiyo unaweza ukagundua ni kama kamchezo fulani ambako huenda kanaweza kakawa kalichezwa tu, ni kama ile historia ya Kanumba kusukumwa na Eliza na Elizabeth au Lulu kumsukuma Kanumba. Hivyo basi ndivyo ilivyotokea kwa huyu jamaa, lakini hii inakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu wewe fikiria mtu ambaye alikuwa na furaha masaa 24, na hapo tunaona kaburi lake akiwa amelala hapo, amelala humo ndani. Ni kaburi ambalo ni la bei kabisa, limejengwa na malumalu kama unavyoona. Hivyo basi niwaombe wapenzi wasikilizaji wa chaneli hii ya Mikwile TZ, usisahau unaposikiliza, usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa neno subscribe ili kuweza kujipatia update mbalimbali na taarifa za habari ambazo tutakuwa tunazipata na kuweza kuzipata kwa wakati. Lakini vile vile unaweza ukabonyeza alama ya kengele. Alama hiyo ya kengele ni kwamba itakusaidia, ni kwamba pale tunapotuma habari mpya, basi wewe unakuwa wa kwanza kuipata ile habari kabla haijamfikia mtu mwingine. Kwa hiyo unachotakiwa ni kwamba kulike, kushare pamoja na kucomment. Comment chochote ni kwamba tunapenda comment kwa sababu comment zitakuwa zinatujenga na kuweza kujua tathmini ya matangazo ambayo tunakuwa tunarusha katika chaneli hii ya Mikwile. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki yangu, tuendelee na story. Mtu huyu ni kwamba kwanza kabisa hapo alipo alikuwa ana masters ya sheria. Costa Titch mpaka anafariki alikuwa anafanya kazi ya mziki, lakini pia alikuwa ni mwanasheria wa kujitegemea pale nchini South Africa, maeneo ya Johannesburg. Lakini alifungua chemba yake kwa sababu pia Constantino Tech yeye aliweza kusoma law school. Kwa wale ambao wamesoma ni kwamba watakuwa wanajua maana ya law school ni nini. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni profesa mzuri, lakini ukiviangalia viatu vyake kama mnavyoviona hapo ni viatu ambavyo vilikuwa ni vizuri, lakini unaambiwa na viatu hivyo pamoja na kofia yake pamoja na miwani yake hiyo ni vitu ambavyo msanii huyu alikuwa anapendelea sana kuvitumia mara kwa mara, mara kwa mara alipokuwa stejini, hata alipokuwa ana dance. Unaambiwa msanii huyo ni msanii ambaye amezikwa kwa kaburi ambalo la bei ghali sana. Kaburi lake unaambiwa limegharimu karibia bilioni 20, bilioni 20.
Bilioni milioni 30, milioni 35. Kwa hiyo ni kwamba ni kaburi ambalo nilikuwa ni la bei kubwa zaidi na bei la ghali zaidi kuliko la kaburi la msanii yoyote yule ambaye amewahi kufariki. Unaambiwa Costa Titch amezikwa na maelfu ya watu kutoka pale South Africa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi, alikuwa ni mcheshi, watoto yatima. Unaambiwa alikuwa anatembeleaga watoto yatima, lakini leo Mungu kaamua kumchukua Constantino Teke, akaamua kumchukua ili aweze kupumzika kwenye kaburi zuri kabisa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu yangu, ni kweli tumekuja, Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe kwa msanii wetu huyo ambaye amefanya. Kumbuka Costa Titch ni mtu ambaye alikuwa sio mbaguzi, alikuwa ni msanii ambaye hana nyodo, hana dharau. Ameweza kufanya kolabo na wasanii mbalimbali. Amefanya kolabo na Colin, amefanya na Akon, amefanya kolabo na Akon, amefanya kazi na Diamond Platnumz kutoka pale nchini Tanzania. Unaambiwa Diamond Platnumz katika msiba wa huyo jamaa, unaambiwa Diamond Platnumz ameweza kutoa shilingi milioni 50 kama ni mchango wa kumzika rafiki yake kipenzi na mwanamuziki ambaye walicheza Amapiano, kama naikumbuka ile nyimbo ya Amapiano ambao walicheza pamoja, Costa Titch pamoja na Diamond Platnumz walionekana ni watu ambao walikuwa wana furaha sana. Lakini unaambiwa Costa Titch kabla ya kufariki dunia, wakati vilio na machozi vikiwa vinaendelea huko South Africa baada ya kuondokewa na mwanamuziki wao Costa Titch, au kwa jina maarufu unaweza kumuita Constantino. Polisi nchini humo wameibua sintofahamu baada ya kuibuka utata mkubwa juu ya mauti ya mwanamuziki huyo aliyefariki kwa ajali ya kuanguka stejini alipokuwa anatumbuiza. Familia inaeleza kwamba mtoto wao amefariki kwa ugonjwa wa kifafa uliokuwa unamsumbua kwa muda mrefu tangu alipozaliwa, huku mtaani wengine wakidai amefariki kwa kuchomwa sindano yenye sumu na wengine kudai kuwa Constantino amefariki kwa matatizo ya madawa ya kulevya, kwani alikuwa mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya na pia alikuwa ni muuzaji. Si unajua tena mtu akiwa msanii lazima ajichanganye huku na kule. Lakini chanzo kimoja cha habari nchini South Africa kinadai kuwa mwanamuziki huyo alipanda stejini akiwa amelewa chakali. Yaani nikizungumzia kwamba alikuwa amelewa, maana yake ni kwamba unajua tena ukiwa msanii bwana, ni lazima kwanza kabisa ni lazima uweze kupiga mvinyo kidogo. Baada ya kupiga mvinyo kidogo ndipo upande stejini. Lakini wakati huo huo kuibua vibe. Sasa basi, baada ya utata huo kati ya polisi, familia pamoja na watu mitaani, polisi nchini humo wamewataka wanafamilia kuomba ridhaa ya kuweka na kuweza kufukua kaburi la msanii huyo Constantino ili kuweza kubaini mauti yake imetokana na nini, na kama itabainika basi unaambiwa wale wote waliokuwa karibu naye watatiwa hatiani. Hivyo basi kwa kila mmoja mmoja ambaye anaweza akahusika moja kwa moja juu ya mauti ya Costa Titch, unaambiwa ni kwamba watatiwa hatiani. Kwa ndugu yangu, nataka nikwambie hata wewe ambaye unasikiliza chaneli hii yetu hii, ni kwamba usiwe unalopoka lopoka kama upo hapo nchini South Africa, unaambiwa basi usitembee ukiwa unalopoka lopoka juu ya mauti hiyo, maana ni mauti ambayo ni kwamba sio rahisi kwamba mtu alikuwa mzima asubuhi mpaka wanajenga jukwaa, wanaanza kujiandaa kwa ajili ya kutumbuiza, halafu mtu tu aanguke ghafla. Kwao imekuwa ni kama surprise kwao, ni kitu ambacho kimeuma wanafamilia. Na hapo unapomuona hapo una.